Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni
Msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kunikutanisha pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu alfajiri hii njema tena, ambayo Bwana ametupa neema ya kutafuta uso wake. Namshukuru Mungu mkuu ambaye ametulinda usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Lakini pia ninamshukuru sana Mungu ambaye ameweka ujumbe wa kinabii ndani ya moyo wangu kwa ajili yako siku njema hii ya leo. Nami ninakusihi sana katika jina la Yesu, hebu ambatana pamoja nami siku njema hii ya leo. Ninataka nikakuletea ujumbe huu wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Roho Mtakatifu anasema ya kwamba msingi wa uamsho kwenye kanisa lake ni yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. Msingi wa uamsho katika kanisa la Mungu ni Roho Mtakatifu. Marko sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 8, neno la Mungu linasema, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote, wakabatizwa katika mto Yordani wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Baba Mtakatifu, ninakushukuru sana kwa neema yako. Asante Baba Mtakatifu katika jina la Yesu kutupa neema ya uzima. Siku njema ya Jumamosi ya leo tukautafute uso wako Bwana. Na kushukuru Mungu mkuu kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye umeniunganisha pamoja naye Jumamosi hii njema. Roho Mtakatifu, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja wetu. Naomba Roho Mtakatifu, mkono wako ukawe juu yetu, ukatuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Ninaomba Bwana ukazungumze nasi. Umekuwa ukizungumza nasi kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo kwa juma zima. Na Mungu wangu wa mbinguni, ninaomba hata siku njema hii ya leo Bwana ukazungumze nasi. Roho Mtakatifu, ninakusihi usiache kusema na kila mmoja wetu. Kwa ajili ya utukufu wako Mungu, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, mtumishi wa Mungu mwinjilisti Marko anatujuza kila ambacho kilikuwa kimetabiriwa na nabii Yoeli katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka wa 32. Mtume nabii Yoeli alitabiri kwa habari ya Roho Mtakatifu kutangulia huduma ya Bwana Yesu atakapokuja. Na Bwana Yesu alivyokuwa akibatizwa, jambo hili lilidhihirika. Si Marko tu, Yohana, Mathayo pamoja na Luka wamerekodi maneno haya ya kwamba Yohana Mbatizaji aliwaambia wale watu waliokuwa akiwabatiza kwa maji. Aliwaambia, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini yuko Yesu atakapokuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Nabii Yohana alikuwa akitambulisha udhihirisho wa kwamba huduma ambayo alikuwa ameibeba yeye, huduma ambayo Yesu Kristo alikuwa ameibeba ilikuwa ni huduma bora kuliko huduma ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa akifanya. Ndiyo maana Nabii Yohana Mbatizaji anasema dhahiri ya kwamba mimi sistahili hata kuvifunga, kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Hata mahali pengine wainjilisti wanarekodi maneno haya, siku ile Yesu alivyokuja kwa Yohana Mbatizaji ili abatizwe kwa maji, Yohana Mbatizaji alimkatalia. Akamwambia, mimi ninatamani kubatizwa na wewe, ninatamani kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto, maana huduma yako ni njema. Lakini Yesu akamwambia, hapana, Wayahudi hawatanielewa. Ninataka unibatize kwa maji, lakini lidhihirike lile ambalo Baba amelikusudia kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na ndipo Yohana Mbatizaji alipombatiza Bwana Yesu, Roho Mtakatifu akashuka juu ya Bwana Yesu, na Mungu Baba akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nataka mumsikilize yeye. Yohana Mbatizaji anashuhudia akisema ya kwamba huyu ndiye ambaye nilikuwa nimeonyeshwa kwamba huyo utakayemuona Roho Mtakatifu akishuka juu yake, huyo ndiye atakayekuwa akibatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ninachotaka niseme, mpendwa msikilizaji wangu, kwa ajili ya jambo hili ni nini? Mungu, msingi wa uamsho kwenye kanisa la Mungu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Tangu Bwana Yesu alivyoanza misheni, kutungwa mimba kwake kulikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Utendaji kazi kwake kulikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mariamu, Bikira Maria, maandiko matakatifu yanasema malaika alimfuata, malaika Gabriel alimfuata na kumwambia kwamba utachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, nawe utamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo unaweza ukaona msingi wa huduma ya Bwana Yesu ulikuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe, kwa sababu kuzaliwa kwake kwenyewe kulikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini si tu kuzaliwa, yeye mwenyewe Kristo anakiri, anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta ili niweze kuwahubiri maskini habari njema, niweze kuwafungua waliofungwa, niweze kuwaweka huru wale ambao wako kwenye magereza. Mpendwa msikilizaji wangu, msingi wa uamsho kwenye kanisa la Mungu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Hivyo kama tunamhitaji Roho Mtakatifu, kama tunahitaji uamsho kwenye kanisa la Mungu, kama unahitaji uamsho wewe binafsi, kama mnahitaji uamsho kwenye familia, ni lazima tumhitaji Roho Mtakatifu. Ni lazima tumhitaji Roho Mtakatifu mwenyewe, kwa sababu yeye ndiye msingi wa uamsho kwenye kanisa la Agano Jipya. Luka sura ya 4 mstari wa 18 na wa 19. Bwana Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nisikilize mpendwa msikilizaji wangu, katika makanisa yetu, kama tunataka kuona uamsho ukidhihirika, kama tunataka mtu mmoja mmoja kudhihirika, ni lazima tumhitaji Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye atakayetupaka mafuta ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri. Roho Mtakatifu akitupaka mafuta ndipo tunapoweza kuihubiri habari njema yenye mguso, habari njema yenye kuleta toba ya kweli, habari njema, injili ya kweli yenye kuleta mageuzi. Nje ya hapo tutahubiri injili ambayo itakuwa imejaa usanii. Tutahubiri injili ambayo haitagusa mioyo ya watu na kuleta badiliko la kweli. Tutahubiri injili ambayo halitaleta mabadiliko ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu anadhihirisha hilo kwamba Roho Mtakatifu amempaka mafuta ili aweze kuhubiri habari njema kwa watu wote. Lakini si tu habari njema, lakini pia amemtuma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Mpendwa msikilizaji wangu, kama makanisa yetu, kama mtu mmoja mmoja, tutatamani kuona makanisa yetu yakiwafungua watu, yakiwaweka watu huru kutoka kwenye mapepo, kutoka kwenye uchawi, kutoka kwenye majini, kutoka kwenye vifungo mbalimbali, ni lazima tumhitaji Roho Mtakatifu atupake mafuta. Roho Mtakatifu asipotupaka mafuta, hakuna kazi njema yoyote ambayo inaweza ikafanyika ikaleta mabadiliko katikati ya jamii, ikaleta mabadiliko katikati ya kanisa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika nje ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo injinia wa kazi ya Injili. Roho Mtakatifu ndiye mmiliki wa kanisa la Mungu la leo, ili aweze kuleta mabadiliko katikati ya kanisa. Mpendwa msikilizaji wangu, Roho Mtakatifu ndiye msingi wa uamsho, urejesho na matengenezo ndani ya kanisa la Mungu. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema katika Waebrania sura ile ya kwanza, anasema Waebrania sura ile ya kwanza mstari, Waebrania sura ile ya 3 mstari ule wa 15, anasema kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo Kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Msifanye mioyo migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Waebrania sura 3 mstari ule wa 6 na wa 7 anasema hivi: bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja yetu mpaka mwisho. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Mpendwa msikilizaji wangu, Roho Mtakatifu ndiye anayeweza akazungumza na wenye dhambi. Roho Mtakatifu kama tutamhitaji kwenye injili yetu, ndiye anayeweza akazungumza na wanadamu. Maana wanadamu wanaweza wakawa na mioyo migumu, viongozi wanaweza wakawa na mioyo migumu, wafalme wanaweza wakawa na mioyo migumu, watendaji wanaweza wakawa na mioyo migumu, lakini Roho Mtakatifu anaweza akazungumza nao. Kama tutamruhusu Roho Mtakatifu kwa katikati ya uamsho kwenye makanisa yetu, kwa katikati ya urejesho kwenye makanisa yetu, tunaweza tukaihubiri Injili na Roho Mtakatifu akazungumza na watu, akazungumza na mioyo migumu ambayo imekuwa haitaki kusikia sauti ya Mungu. Anaweza akazungumza na wanadamu na wenyewe wakaweza kumgeukia Mungu. Roho Mtakatifu ni msingi wa uamsho kwenye kanisa la Mungu. Wakati wowote tunapoisikia sauti yake, ni muhimu tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Ni muhimu tukachukua hatua, mpendwa msikilizaji wangu, tukachukua hatua pale Roho Mtakatifu anapozungumza nasi, ili tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, na ndipo Roho Mtakatifu atakapotuhudumia, ndipo Roho wa Mungu atakapoweza kuhudumia, maana atazungumza nasi. Lazima tujitoe, mpendwa msikilizaji wangu, tumfanye Roho Mtakatifu kuwa msingi wa uamsho katika makanisa yetu. Kama tutamruhusu Roho Mtakatifu kuwa sehemu ya uamsho, maana yeye ndiye Mungu, yeye ataweza kuleta mabadiliko makubwa, ataweza kugusa mioyo ya watu, ataweza kuwafungua watu, ataweza kuwafungua watu. Wewe wajua kumekuwa na usanii mwingi mahali na mahali, lakini kama tutamruhusu Roho Mtakatifu kwa msingi wa uamsho, hakika matendo makubwa yataonekana kwenye makanisa. Tutamwona Mungu akifungua watu, tutamwona Roho Mtakatifu akiponya wenye mapepo, tutamwona Roho Mtakatifu akiwafungua wenye majini, tutamwona Roho Mtakatifu akiponya katikati ya kanisa. Roho Mtakatifu ni msingi wa uamsho, urejesho na matengenezo ndani ya kanisa. Na Jumamosi ya leo tunapoenda kumtafuta Mungu kwa maombi yetu, ninataka nikusihi mpendwa msikilizaji wangu, hebu mruhusu Roho Mtakatifu kuwa msingi wa uamsho kwenye maisha yako, kuwa msingi wa uamsho kwenye kundi lenu la maombi, kuwa msingi wa uamsho kwenye kanisa lenu. Mruhusu Roho Mtakatifu kuwa msingi wa uamsho katikati ya kanisa lenu. Roho Mtakatifu asipofanyika kuwa msingi wa uamsho, hakuna jambo lolote la kimungu mnaweza mkafanikiwa mahali hapo. Hakuna mahali popote mnaweza mkahubiri Injili ikawa na matokeo chanya. Lazima mumruhusu Roho Mtakatifu akaweze kufanyika kuwa msingi wa uamsho katikati ya kanisa lenu, katikati ya nyumba yenu, katikati ya kundi lenu la maombi, ndani ya maisha yako binafsi. Lazima Roho Mtakatifu afanyike kuwa msingi wa uamsho. Kama Roho Mtakatifu atafanyika kuwa msingi wa uamsho, hakika tutaona mambo makubwa sana katikati ya kanisa la Mungu. Tutaona mambo makubwa sana wakati wowote tutakapoenda kuihubiri Injili. Tutamwona Roho Mtakatifu akigusa mioyo ya watu na kubadilisha maisha yao. Hivyo ninakusihi mpendwa msikilizaji wangu, Jumamosi ya leo ungana pamoja nami tena masaa 12, wewe utakayepata nafasi ya kufunga na kuomba pamoja nasi, tukamlilie Mungu, tukamlilie Mungu. Ninakushukuru kwa ajili yako uliyepata neema ya siku ya jana ya Ijumaa, tukamwomba Mungu kwa ajili yako. Ninakushukuru wewe ambaye ulinishirikisha maombi yako. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwaminifu, hakika hataacha kukushughulikia. Nami ninakusihi wewe ambaye siku ya leo utatamani kuungana pamoja nasi. Ninajua leo ni Jumamosi, yamkini leo sio siku yako ya kazi, basi ninakuomba katika jina la Yesu ungana pamoja nasi kwa masaa 12, tukautafute uso wa Mungu kwa masaa 12 tu. Hautapungukiwa kitu mpendwa. Ukiacha kula na kunywa hakuna kitu utakachopungukiwa. Ninataka ungane pamoja nasi tukamtafute Mungu siku njema hii ya leo, tukamlilie Mungu ya kwamba tukamfanye Roho Mtakatifu kwa msingi wa mwisho, tukamruhusu Roho Mtakatifu akalete mabadiliko kwenye makanisa yetu, yeye akawe msingi wa mwisho. Tangu mwanzo mwa huduma yake Bwana Yesu, Roho Mtakatifu alifanyika kuwa msingi wa huduma yake.
Ndio maana tunamwona Yesu akifanya matendo makuu, akifanya mambo ya ajabu, kwa sababu Roho Mtakatifu alihusika. Kanisa la kwanza vivyo hivyo, walimfanya Roho Mtakatifu kwa msingi wa huduma. Walimfanya Roho Mtakatifu kwa msingi wa huduma, walimtegemea Roho Mtakatifu. Nimesema jambo hili mara kadhaa. Nimesema jambo hili mpendwa msikilizaji wangu. Kanisa la kwanza hakuna kitu kingine walichokitegemea zaidi ya ahadi ambayo Yesu alikuwa amezungumza nao, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walimtegemea Roho Mtakatifu kwa 100%. Kwa 100% walimtegemea Roho Mtakatifu katika utendaji wa kazi zote, katika kufunguliwa, katika kuhubiri Injili yenye kuleta mabadiliko, walimtegemea Roho Mtakatifu. Nami ninakusihi Jumamosi ya leo tunapoenda kumtafuta Mungu, hebu ungana pamoja nami tukamwambie Mungu Roho Mtakatifu akafanyie kuwa msingi wa uamsho, urejesho na matengenezo ndani ya kanisa letu, ndani ya kundi letu la maombi, ndani ya familia yetu, ndani ya ndoa zetu. Roho Mtakatifu akafanyike kuwa msingi wa uamsho, urejesho na matengenezo. Baba, ninakushukuru. Asante Mungu kwa sababu tangu zamani kupitia kinywa cha Nabii Yoeli uliahidi kwa habari ya ahadi ya Roho wako Mtakatifu katika kanisa. Baba yangu na Mungu wangu, uturehemu kama kanisa mahali ambapo hatujamtumia Roho wako Mtakatifu ipasavyo. Uturehemu kama watumishi wako mahali ambapo hatukumtumia Roho wako Mtakatifu katika Injili ipasavyo. Naomba Baba uturehemu. Lakini nakushukuru Mungu kwa ujumbe wako wa kinabii uliozungumza nasi Mungu asubuhi ya leo. Naomba neema yako Baba, ninaomba neema yako Mungu Mtakatifu ukatusaidie tunapoenda kutembea katika kusudi lako siku ya Jumamosi ya leo, tunapoenda kufunga na kuomba Baba, ninaomba neema yako Mungu ukapate kutusaidia kumfanya Roho wako Mtakatifu kwa msingi wa huduma zetu, kwa msingi wa uamsho, matengenezo na urejesho katika jina la Yesu. Naomba neema yako Mungu katika hili. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Baba ataambatana pamoja nasi kuutafuta uso wako Mungu katika siku njema hii ya leo. Baba, ninaomba neema yako Mungu, yeyote ambaye anaenda kujitoa, kujidhabihu, anaenda kujitoa sadaka Mungu kwa masaa 12 kufunga pamoja nasi kwa mahitaji aliyo nayo, lakini pia Mungu kuomba pamoja nasi Baba kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo, na kwamba Roho Mtakatifu akafanyike kuwa msingi wa uamsho. Baba, ninaomba neema yako Mungu ikawe juu yake. Na kushukuru Mungu wangu mwaminifu, kwa maana wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninataka niombe nawe. Ninataka niombe nawe mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unatamani neema ya uamsho, urejesho na matengenezo ndani yako. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka wa 39, neno la Mungu linasema, wale Wayahudi walipoyasikia maneno ya Petro wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ninataka niombe nawe mpendwa msikilizaji wangu, kama unatamani kipawa cha Roho Mtakatifu, kama unatamani kuona Mungu akiachilia uamsho ndani yako, ni lazima uwe tayari kutubu dhambi zako. Kutubu na kwa kumaanisha kabisa, kutubu na kuziacha ili Mungu aweze kukusaidia. Na mimi nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unajisikia kutubu dhambi zako asubuhi ya leo. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii, maana neno lako linasema leo hii tukisikia sauti yako Roho Mtakatifu tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Nami ninaomba rehema mbele zako Bwana, ninaomba unirehemu, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, ninaomba unitakase kwa damu yako takatifu katika moyo wangu, roho yangu na nafsi yangu. Kuanzia leo Bwana, ninaomba neema yako ikanisaidie kusimama vizuri katika wokovu, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu tulia nikuombee. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako huyu ambaye amesali sala hii ya toba pamoja nami. Ninamkabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, mwangalie mtoto wako huyu ambaye amekubali kutembea pamoja nawe, amekubali kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe. Bwana, ninakuomba ukapate kumsaidia. Ninaomba neema yako Mungu juu yake. Ninaomba neema yako Roho Mtakatifu, mtoto wako huyu anapoenda kusimama kwa miguu yake kutafuta uso wako Mungu, ninaomba neema yako e Bwana, Umesema tukutafute Bwana maadamu unapatikana. Nami ninakushukuru Mungu kwa sababu umejifunua juu ya mtoto wako huyu siku njema ya Jumamosi ya leo. Baba, ninaomba neema yako sasa ya kusimama vizuri kwa ajili ya mtoto wako huyu. Neema yako Mungu ikawe juu yake. Rehema zako na fadhili zako Mungu zikapate kumfunika. Baba, tembea pamoja naye Jumamosi njema. Mkono wako wa nguvu Mungu ukapate kumwatamia. Rehema zako Mungu zikapate kumfunika kila anapoenda kuingia na kutoka. Bwana, ninaomba mkono wako wa neema ukapate kumbariki, ukamuinue Mungu katika majukumu anaenda kuyafanya. Baba, ninaomba baraka zako Mungu zikapate kuambatana pamoja naye. Asante Mungu wa neema uliyezungumza naye na kumuokoa na kumsamehe katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini ukawa na jambo ambalo unatamani kunishirikisha. Yamkini unatamani katika siku ya leo, katika masaa ya 12 tunaenda kufunga, yamkini kuna jambo ambalo unatamani kwenda kunishirikisha nikaombe kwa ajili yako. Tafadhali usisite kunishirikisha. Namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.